Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mi niseme tu kwamba nina mtazamo tofauti. Mtazamo tofauti ni maana gani? Yaani watu kuona tulipokuwa panahitajika. Ilitoka kauli ya kwamba industry imekufa. Sio kweli, industry haijafa, ila industry iko nyuma ya teknolojia. Teknolojia imekuwa kwa kasi, industry imetupwa mkono. Kwa hiyo watu inabidi waende na teknolojia, ndio kila mmoja awe anapenda kitu ambacho anakitazama. Kwa hiyo mimi niliona hilo pamoja na producer mwenzangu, kwa tukaamua kushirikiana kulitatua hilo tatizo. Umeelewa vizuri bwana, kwamba watu wengi ambao ukiwafuata ukiwaambia bwana industry inahitaji teknolojia, wanaweza kuona bwana sio kweli, haiwezekani na nini, lakini tuliamua tukaona kwamba kuna umuhimu, tukalisukuma, tukalifanya kwa nguvu na likawa.
Okay, Fila, tumeona trailer ni kwamba imeonyesha kwamba watu wamekubali na pia wameappreciate kile kilichofanyika kule ndani. Unadhani ni kitu gani ambacho kitaenda kupindua tasnia ya filamu?
Ni mabadiliko ya kuamua kuwekeza. Watu wameamua kuwekeza. Kwa hiyo ukiamua kuwekeza kuna uwezekano vitu vikawa tofauti, lakini usipoamua kuamua kuna uwezekano pia vitu vikawa vina maswali mengi ya watu, sintofahamu zikawa nyingi pia.
Kwenye ile trailer umeonekana ukivaa uhalisia zaidi, ninazungumzia outfit, muonekano wako wa nje. Yale mavazi ilikuwaje na uliyatoa wapi na ni designer gani ambaye alikutengenezea?
Ile ni nje na imeagizwa. Ile ni nje na imeagizwa. Kampuni ya Fedai imethubutu kufanya hicho kitu kwa maana ya kwamba kuna pengo hilo limeonekana. Kwa hiyo ili kuweza kufanya kitu kizuri kunahitaji kuwa na props nzuri. Kwa hiyo Thedai kama Thedai wakaamua kwamba kuna ulazima wa kuweza kuagiza hichi kitu, kuna ulazima wa kuweza kuwekeza hichi kitu, kuna ulazima huu. Basi watu wakaagiza. Hayakushonwa hapa, yametoka China. Yeah.
Okay, na gharama zake ilikuwa ni kama shilingi ngapi?
Si vizuri sana hata mwanamke anapoolewa kutaja mahari yake na posa yake, na kwa si vizuri kusema. Inaweza ikawatisha watu au inaweza ikaona watu wamejisifia, wamejikweza. Kwa hiyo watu waridhike na sauti ya kunyamaza. Watu wameamua kuwekeza, tumewekeza. Tukipata hasara Mungu atatulipa kesho.
Okay, na swali la mwisho ambalo tunaweza kumalizia, ile filamu umechezea maeneo gani?
Ile sinema imefanywa nchi tatu: Sudani, Tanzania, Kenya. Tanzania imefanywa Arusha, ikafanywa Tanga, Dar es Salaam pia na Mafia.
Okay.
Yes.
Kwa unataka kuniambia kuna Watanzania wengine ambao waigizaji uliwatoa hapo kuwapeleka mpaka Sudani wakaenda kuigiza, au ni wasanii pia wa Sudani ambao
Mtu aliyoenda Sudani ni mmoja. Ni mmoja tu alitoka akaenda Sudani. Lakini wengine hawakuwa na sini ya kwenda Sudani. Kwa hiyo aliokuwa na bahati ya kwenda Sudani alienda Sudani, akaigiza Sudani. Lakini wengi walikuwa na bahati ya kuweza kuzunguka hizi nchi zilizobakia.